Kusaidia nini? Mbona ghafla unakuja muda wa kula? Mwanangu, unataka nini?
Baba Ngusa anaumwa.
Akiumwa.
Baba, njaa inaniuma tangu asubuhi sijala.
Sasa hapo mwanangu unanichanganya. Nishike Ngusa anaumwa, nishike ujala toka asubuhi, nishike we mjamzito, nishike umezaa na chizi. Hebu nishauri sasa. Mtoto leo amshauri babake, hebu nishauri. Tushauriane sasa, baba na rafiki tushauriane, eh? Tunaweza tukapata jawabu zuri. Nikufanyeje sasa?
Baba, naomba unisaidie. Baba, sijala. Mume wangu anaumwa tangu asubuhi.
Nikusaidie nini wakati wewe tayari mke wa mtu? Unajua mtoto wa kike anavyokuwa mkubwa akienda kwa mmewe, tayari we mzazi ushatoka kwenye majukumu yake. Mwambie bwana wako akusaidie, si ndo maana ya familia hiyo?
Baba, usifanye hivyo.
Nifundishe nifanyeje?
Baba, nisaidie. Ona hali yangu baba.
Ah, kumbe leo umejua umuhimu wa chakula mwanangu. Tulivyokuwa tunakulazimisha hapa leo nataka chapati za mchuzi. Leo sitaki kula wali, mimi nataka kula chipsi. Unanitia chaka chaka la moyo, mara nipende huko kwenda kukutafutia mapiza, rudi na egg chop, rudi na kitu gani. Leo unaviona kwenye video. Hapo hata ukijiliza siwezi kusikia uchungu. Ni kama tu vile umekaa zako sebleni, umewasha TV, unaangalia sinema ya Kihindi ya kina Sharukani, wamefafa mambo yao ya mapenzi mpaka inakuliza. Kwa kana angalia filamu, sina uchungu wa baba na mtoto hata kidogo. Sihuzuniki. Ondoka bwana. Unikome kuja kunambia mambo yako. Unaelewa? Aha, mimi naona cha kukusaidia kwa sababu tulishawahi kuishi humu ndani kama jirani tu, sehemu ya sadaka. Shilingi 2000. Kanunua upukupuku wako huko, kama utanunua uduvi, utanunua kitu gani, kasonge ugari ule na bwanako. Hapa usije bila kupiga simu mwanangu, nakula. Umenibadilishia harufu ya chakula hapa, nilikuwa nakula wali na nyama. Ghafla nasikia nakula wali na ng'onda. Kweli haki wakutaka kunitapisha. Toka! Toka, toka, utanitapisha jamani, nakula utanitapisha mwanangu. Ah! Hebu usije basi, wewe unapiga simu bwana. Wewe unakaa na machizi, unakuja muda wa chakula ndo nini? Hamuogi, hamfui nguo, mie mwenzako nakula mwanangu. Unipigie simu siku nyingine nitakutoa na mkuki hapa. Iko ndo mwanangu nilichokuwa nakitaka. Mtoto huyu ananitia uchungu. Marehemu mamake angekuwepo yasingetokea haya. Labda angepata muda wa kukaa naye akamuelekeza wanaume waongo, mahensamu wote waliojaa TikTok. Unaenda kuolewa na chizi mwanangu. Mtu ana udata kuongea vizuri hawezi. Haya, mtaza mtoto aina gani? Kuntia aibu. Aibu hii sura yangu ndogo sina pa kuiweka. Na mke wangu alivyokuwa akipenda wali na maharage. Mwacha kama ni mwenzi. Hapa nyama kwa sababu yangu, maharage kwa ajili ya mke wangu, umchicha kwa ajili ya mwanangu aliolewa na chizi.
Pole sana kakaangu, sawa? Utapona, yote yataisha haya.
Nipepee, mwili unapata joto sana.
Pole. Akupe na nini hapa kakaangu, kwanza unaweza kupepelea.
Ngusa.
Yote umeyataka wewe Steve bwana, mimi sitaki hata kukuona, umeniudhi sana leo.
Pole sana ndugu yangu Ngusa. Kwanza nisamehe bwana. Nilikuahidi nitafanya chochote angalau niweze kufanikisha upate riziki. Nimefanikiwa kuja na kaunga kidogo hapa.
Karibu.
Asante sana.
Shikamoo Steve.
Marhaba. Vipi lakini unaendeleaje?
Kama unavyoona hali yake hapa, anaumwa tangia alipokuja jana usiku. Na sasa ametuletea unga ila hamna mboga wala mkaa humu ndani kwetu.
Sasa Steve wewe bwana, mbona unafanya vitu vya ovyo rafiki yangu? Aya, unaleta unga huu hapa.
Haya, unga unajipika wenyewe. Wewe kama mtu unaleta vitu, lete vitu vyote. Sasa unakuja unaleta unga. Haya, hakuna kama alivyokuambia dada, hakuna mkaa hapa, hakuna mboga hapa. Unaleta unga unasaidia nini?
Basi ngoja nikaendelee kupambana kwa sababu kiza bado hakijaingia. Naamini nitafanikiwa.
Sawa bwana, Mungu akusaidie ulete bwana Steve. Sawa.
Sawa, haina shida. Ugua fasta upone mapema bwana.
Mungu asaidie. Inshallah.
Karibu.
Asante.
Unajua nini dada? Mara nyingi kisima kinavyozidi kukauka ndo kiu kinazidi kuongezeka yani. Yaani matatizo yanavyozidi, hela hakuna ndo matatizo yanazidi.
Wifi huyo. Wifi, karibu.
Asante. Ehe, wifi. Ngusa anaendeleaje?
Kama ulivyomwacha ndiko vile vile, anaumwa, analalamika njaa inamuuma.
Yaani wifi, nimeenda huko nilipoenda, nimepambana nilivyopambana, uwezo wangu ndio umeishia hapa na hata sijui tutafanyaje.
Sio mbaya. Kuna kasivu kaja hapa kaleta unga na hiyo hela uliopata wewe. Tutapika mwe inatosha tu wifi yangu.
Sawa basi, ngoja nifanye hivyo wifi.
Sawa.
Njoo njoo basi bana, we naye unajizungusha muda mrefu, jua kali hili. Mambo. Mimi kilio changu ni kile kile kwa sababu moyo wangu ukikuona wewe napata hofu. Arafa niseme nini ujue kuwa nakupenda mwenzio unaumia. Mimi nina mapenzi kwako ya ajabu. Yaani natamani tusafiri tuingie katika boti litokee balaa lolote, boti izame. Mie niwe kama yule Jack wa kwenye Titanic, wewe yule Rose. Nikuweke juu ya kigodoro alafu nakupa mkono tunaambiwa Bruce ile ya Celine Dion. Hebu elewa. Moyo wangu una mapenzi, una mahaba kwako.
Mimi sijakukatalia. Niko tayari tuoane, lakini sio unipeleke kwenye nyumba ya ulisi. Mimi siwezi kukaa na familia.
Kuna ubaya gani pale wakati ule ni urithi wangu? Nyumba ya bwana Darweshi, mimi ni Mkojani bin Darweshi, kukaa kwetu pia utaki. Yaani limradi unitietie ugumu tu katika jambo hili.
Maisha yangu wenyewe nabangaika hapa. Tena nitoke hapa niende tena kwenye shida. Mimi siwezi. Ukitaka kunioa nunulie nyumba moja nzuri.
Hela hiyo naitwa wapi ya kununua nyumba nzima?
Wewe utajua pa kuitoa.
Kwani ukikaa pale kwenye ile nyumba ya urithi kitu gani kinakubana?
Basi usinioe, katafute mwingine.
Mwingine siwezi kutafuta kwa sababu mimi nakupenda wewe.
Basi kama unanipenda utanunulia nyumba ili tupate kuishi wote ukinioa.
Ah, sawa, hilo nitafanyia kazi, nitapambana. Mimi ili nikupate tu, siwezi kukuacha wewe. Kuishi bila wewe ni sawa na mkate bila chai.
Aya, basi sawa.
Ah, asante. Asante kwa muda wako. Hii ndio tabu ya kutafuta wanawake ambao sio wa umri wangu. Hapa ningejibandika jisingomaza lina watoto wanne watano. Saizi kashatafuta shekhe yeye mwenyewe na ndoa tayari ishapita. Lakini ndio hivyo sasa. Moyo wangu umeanguka kwake. Sijui ile nyumba ya urithi nianzishe complain niiuze alafu kila mtu achukue hela yake. Au si nifanyeje, si nichukue hizo hela nitoroke nikakae zangu msituni kaa Tarzan. Wallahi mimi nitapambana mpaka nimpate.
Unajua Aisha, ngoja nikwambie kitu. Dunia siku hizi imebadilika sana yani. Yaani mpaka nashangaa. Unajua Aisha nini? Kikawaida simba asingefundishwa kula watu, asingekula watu unajua. Yule hawezi kula watu bila kufundishwa. Na ndio maana kuna simba wanafugwa na watu na wanaishi vizuri, na kuna simba wako porini wamefundishwa na simba wenzao kula watu na hao wanakula watu. Umeelewa?
Lakini tofauti na binadamu, binadamu anazaliwa na chuki, binadamu anazaliwa na roho mbaya, binadamu anazaliwa na upendo. Na ndio maana kuna binadamu anaweza kuchukia bila sababu, kuna binadamu anaweza kupenda bila sababu. Sisi binadamu tumeumbwa hivyo, umeelewa?
Ndiyo.
Ila mimi ni kuombe kitu, usihifadhi chuki, maana chuki inamchoma anahifadhi moyoni. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Mpende kila mmoja. Alo? Ndo mimi. Du. Bwana, nashukuru sana. Basi mimi kesho asubuhi na mapema, Mungu akituamsha salama, nitakuwa hapo. Aya, asanteni sana jamani, mbarikiwe. Mke wangu.
Niambie.
Hii ndo ile ile namba ise. Ule msemo wa wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Leo umejidhihirisha. Unajua nini? Unajua nini mke wangu? Tumeona hii namba hii. Ya wale jamaa ambao nilikuwa nimeomba interview ya kazi. Wamenipigia simu kesho nikafanyie interview.
Mume wangu.
Yani kiukweli Mungu asaidie, na mimi na imani kabisa nikienda kufanya interview mimi nitapita. Yaani hapa sasa ndo nimejifunza, watu walikuwa wanaona kama mimi siwezi kufanikiwa. Siwezi kufanikiwa, lakini Mungu ameanza kunifungulia njia. Wewe wala usijali, kwa sababu maji machafu hayazuii mmea kutokukua. Sisi tutafanikiwa tu, sawa?
Inshallah mume wangu, Mungu atasaidia.
Hapo sasa bila kuchelewesha mambo, subiri nimpige nani ujue? Nimpigie rafiki yangu Steve aje tuweke mipango sawa.
Na Tete je?
Tata si nitamwambia si yuko hapa hapa, subiri nimpigie Steve kwanza.
Sawa.
Salio hamna, ngoja nimtumie hata tafadhali nipigie. Akipiga yeye basi nimwambie aje, au sio?
Yaani hapa na wifi angekuwepo sijui hata angekuwaje.
Oya Steve. Oya Steve. Steve. Sasa mtu kakuita mzungumze, unakuwa hivyo tena vipi?
Na usingizi sana ndugu yangu.
Steve bwana, unashindwa kuelewa kabisa Steve. Ukiwa umepewa afya na uhai, usipende kulalalala, maana kuna muda wewe utalala wewe mpaka utaoza. Kwa muda huu uliopewa afya na uhai utumie vizuri, sawa? Maana katika maisha yako ukiwa umepewa nguvu, akili, maarifa, alafu unapenda kulala lala, hayo ni matumizi mabaya ya uhai.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa Steve ndugu yangu bwana, mimi sasa hivi Mungu ameniwashia mishumaa yake na mimi nimeanza kuonekana.
Steve. Maji karibu.
Asante.
Umeona bwana? Yaani mimi hapa mwenzako nimefanikiwa kuita kwenye interview ya kazi bwana mjini. Kwa hiyo mimi uko kwenda mjini nimeona nauli na mpaka nifike eneo husika na nifike walau na hela ya emergency, kwa sababu safari hatua nipate hata shilingi 25,000. Umeelewa? Haya, alafu kingine bwana, mwenye nyumba si alikuja bwana, amesema leo jioni anaweza akapiga kufuli kwa sababu tunadaiwa kodi. Sasa ombi langu hili Steve, familia yangu Haina kwa kwenda wakipiga kufuli, kwa sababu unajua mimi sasa hivi hatuna ndugu, hatuna wazazi. Kwa hiyo ombi langu kwa muda huu nitakuwa huko, kwa muda huo nitakaokuwa kwenye interview, ukae na familia yangu. Steve, niko chini ya miguu yako.
Hilo la kwanza naweza kukusaidia, lakini hili la pili nitakusaidia.
Aisee, kweli wewe umekuwa rafiki bora, sio bora rafiki. Ubarikiwe sana ndugu yangu. Unajua mtu anayekusaidia shilingi 100 wakati unalima ni bora kuliko mtu anayekupa 100,000 wakati wa mavuno. Wewe rafiki nzuri kwangu. Basi mimi hicho ndo nilichokuitia tuje kuongea Steve. Niombee nikipata kazi mimi na wewe ndo niombee nikipata kazi mimi na wewe ndo umepata. Sawa?
Sawa, lakini sasa ukifanikiwa kupata kazi utabaki huko huko mjini?
Amna Steve. Ukipita kwenye interview lazima upate nafasi ya kuja kuweka sawa mambo katika familia yako, alafu wao ndo watakupa mwongozo. Siwezi kubaki mjini nikakuachia wewe mzigo, na hata nikifanikiwa mimi mjini lazima nikipata kazi hata wewe ndugu yangu nikuchukue tukaishi huko huko huku. Mambo yamekuwa mengi, kuna chuki sana kwenye maisha haya, kwenye ile eneo.
Basi Mwenyezi Mungu akujalie kwa kila hatua utakayopiga.
Na Mwenyezi Mungu alisikia dua lako inshallah, sawa?
Sawa.
Leo sitaki tugombane, lakini wazo nililokuwa nalo wadogo zangu lazima mlikubalie, kwa sababu sioni faida. Kwanza Waswahili wana maneno yao, wanasema ndugu wakae sehemu moja. Sisi tunalazimisha kukaa pamoja na wala hatupendani wala nini. Hakuna mapenzi ya kweli, unafiki unafiki tu. Tunachekeana kinafiki, tunachekeana kijino pembe. Ninachokitaka nyumba hii iuzwe ili kila mmoja achukue cha kwake, mwenye kupanga akapange, mwenye kufungua saluni akafungue.
Kumbe ndo maana ulimfukuza mwanao ili uuze nyumba, si ndio? Sasa nikwambie hivi kaka, tafuta pesa kwa namna ambavyo unaweza, lakini hii nyumba haiuzwi.
Tena subiri kwanza. Kaka, nikuulize swali. Wakati mama anaolewa, si alikutwa yuko na wewe? Ina maana baba alivyomuoa mama akatuzaa mimi na huyu ndugu yangu. Sasa basi, hii nyumba ni ya baba. Ina maana kama nyumba ni ya baba, ni urithi wangu mimi na ndugu yangu. Kama ni ndugu tu hawakai pamoja, ni wewe wa kutoka uende ukapange.
Yeah. Mimi nyie mnazaliwa, mie nipo. Haya, hiyo stori yako ya uongo na kweli, oh, kakutwa sijui mama sijui ana mtoto. We ulikuwepo? Ulikuwepo? Nani amekwambia kwamba mimi na nyie tumechangia mama? Mimi na nyinyi ni baba moja mama moja. Kwa taarifa yenu nawapa hiyo. Mimi ndo mtoto wa kwanza katika familia hii, ukafata wewe ukamalizia wewe. Hivyo basi hii nyumba inauzwa. Mtake ni hivyo, msitake ni hivyo.
Ndugu hebu achana naye bwana, achana na mambo ya kijinga.
Nawaambia hiyo.
Hebu naomba tuondoke zetu, wewe na stori zake za ajabu ajabu.
Mimi na mambo ya kijinga, mmekuwa wakubwa sasa hivi.
Nyumba haiuzwi.
Nyumba iuzwe. Sasa hii nyumba inauzwa hii. Hii nyumba inauzwa, mtake inauzwa, msitake inauzwa. Hii ngoma kashaipata kenge hii. Mamba mtajuta.